Uwe Kivumbi Tifu.
Bwana, nimekutoa kule nikulete huku ili tupate kuzungumza kidogo. Kwa sababu ile sehemu imekuwa sio rafiki sana kwa maongezi. Tukae pembeni tupate kuzungumza.
Ndio.
Wewe bwana ni mgeni katika huu mji ama?
Ni kweli, mimi ni mgeni.
Ndio.
Mimi ni mgeni, nimetokea Dar es Salaam. Mwanaume ni jasiri. Hata wazee wetu hapo zamani walihama kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Ndio.
Wazee wetu walikuwa wanaishi Kilwa. Wakaja wakahama wakahamia vijiji vya katikati.
Sahihi.
Mkuranga, Kiparang'anda, Bigwa, Marusembe, Kisiju, Mbezi.
Ndio.
Lakini ile yote kwa sababu ya kutafuta maisha. Na mimi nikajikuta tu nipo huku nikapanda tashrifu, nikawa nasikia Tanga Tanga, nikasema ndo hapo hapo. Kwa sababu nilikuwa nasikia tu Tanga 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 kabla sijaenda Tanga mjini nikafikia hapa.
Tena ushukuru. Yaani ungekuja tungekutana hapa mlangoni, nadhani hata usingeingia pale mlangoni, ungeishia kule kule.
Sasa mke wangu mimi nimekufuata wewe. Baba yako nimemwambia kagoma kata kata. Anasema wewe ndio mwamuzi wa mwisho. Wewe ukikubali yeye hana tatizo lolote. Kwa hiyo ndio maana nimenyata nyata hapa, nimekuja tuonane mimi na wewe nikwambie. Ile jambo mke wangu lilikuwa limekwisha. Nitakuomba radhi, yameisha yale na ukanisamehe. Umeaga unakuja kwenu siku mbili tatu utarudi, ji utaki kurudi. Ina maana ni lile lile au una mambo mengine?
Ni yale yale, wala hamna mengine. Kipindi kile sikukwambia tu. Nilijikaza kwa sababu niliogopa leo sije ukaniua na mimi. Lakini hakuna jingine, ni yale yale, sirudi kwako tena.
Mama Ogera, kumbuka mimi na wewe tumetoka mbali. Alafu tuna mtoto mkubwa. Ina maana wewe unataka huku kule usirudi, alafu hata harusi ya mwanao hutaki kusherehekea kweli?
Na ukiachana hayo, ipo sababu ambayo ilonifanya mimi nihame kuja huku.
Ni sababu gani ambayo imekutoa huko mpaka ukaja katika mji huu?
Shemeji, mimi nimekuita. Na nimekuita na dukuduku moyoni. Na siwezi kukaa na dukuduku shemeji wakati mwenyewe nakuona. Wanasema dukuduku ni ugonjwa. Shemeji, mimi kuna kitu kimeniuma. Tena kimeniuma sana. Kwa sababu wewe binadamu na upo hai, mimi siwezi kukalia kimya. Inabidi nikwambie ukweli. Hivi shemeji, mnapanga mipango ya kumuozesha Sabina hata mimi kunipa taarifa? Wewe kwani nani yangu kwangu?
Wewe shemeji yangu.
Ina maana wewe ni mke wa kaka yangu.
Ndio.
Kaka amesafiri, mimi ndio mtu ambaye niko hapa. Linalotokea usiku mchana, mimi ndio ambaye nawasaidia wewe kushirikiana wewe kwa lolote lile. Na kwa nini umenizahau kiasi kama hicho? Au kwa sababu mimi shemeji mimi mlevi? Mimi sina thamani kwako.
Lakini shemeji Guruguja, wewe tu umefanya haraka. Mimi najua kabisa wewe babake Sabina. Kuzaliwa babake Sabina ukaja wewe. Najua kabisa, na hili mimi nisingekuficha. Mimi nilikuwa nasubiri kaka yako akirudi safarini, niwakusanye wote pale, niwaambie kwa pamoja. Sababu hata kaka yako hajui mambo haya. Hajui kabisa. Kwa hiyo shemeji, mimi wewe sijakudharau na siwezi kukudharau hata siku moja. Lakini hata hivyo shemeji, naomba nisamehe. Wanakwambia mkubwa akosei, lakini mimi ili nimekosea. Nisamehe shemeji yangu.
Samani yako shemeji siwezi kuikubali wala kuikataa. Mimi najua mnidharau kwa sababu mimi ni mlevi. Wewe umesikia wapi mlevi? Mtu amelewa, amekufa, ametupwa. Sina thamani kwako. Ina maana kwa sababu mimi nakunywa pombe ndio sina thamani katika familia hii?
Basi shemeji, usifike mbali. Huko nakofika mbali. Basi nisamehe mimi, nisamehe. Mimi sirudi tena kabisa shemeji.
Nauma sana shemeji. Nafikiri yaani shemeji naumiza sana katika moyo shemeji. Ina maana mimi najipendekeza kwako. Mimi najishobokesha kwako shemeji. Thamani yangu mimi ipo wapi kwako shemeji?
Shemeji, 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 nyamaza kwanza. Shemeji Guruguja, nyamaza kwanza. Nyamaza, watu watakuja bwana.
Moyo unauma. Kwa sababu mtu unajihisi kama vile uko peke yako.
Shemeji, unaposikia uchule njoo huo shemeji, huo
Kumbe siku zote mimi nakaa na wewe naongea na wewe unanipeleka tu shemeji, kumbe ni kazi bwana.
Shemeji basi bwana.
Kwani mimi nimekwambia nataka hela mahali mimi? Mimi nataka kifunga uchumba mimi. Kwa mimi najipendekeza sana.
Shemeji, shemeji, shemeji.
Jamani, sina ndugu ya, sina ndugu.
Shemeji, shemeji.
Guruguja nimebaki peke yangu. Nalia ukiwa nilijua.
Nina ndugu zangu watanisaidia.
Shemeji bwana, shemeji. Shemeji, shemeji. Shemeji.
Akija kaka namwambia.
Shemeji nisikilize kwanza, nyamaza kwanza shemeji. Shemeji nyamaza kwanza. Nyalala hoti bwana, mbona kakupembeja, nyalala bwana. Nyamaza kwanza shemeji. Usilie, ukilia sana hapa atasema hapa kuna msiba. Unajua kaka yako amesafiri na huko aliko safiri yeye mbali. Kuna vitu vibaya njiani. Isije watu wakasema labda amepata ajali, amekufa, wewe ndio unalia. Nyamaza shemeji.
Shemeji, ngoja nimalize uchungu. Basi shemeji, kwa kunusuru hayo asije akapiga mzinga. Mimi nimekusamehe. Sababu mimi binadamu na hakuna binadamu asiyokuwa na madhaifu. Kila mtu ana mapungufu yake.
Ndio. Ndio.
Mimi kusema kweli nimekusamehe.
Haya basi shemeji, mimi nashukuru kama umenisamehe kutoka moyoni, mimi nashukuru.
Sawa, na mchezo wetu ule wa kibati shemeji uendelee kama kawaida.
Basi wewe tena unataka
Maana ule mchezo una majina mengi. Wengine wanakuambia kibati, wengine wanakuambia vikoba, wengine wanakuambia nini?
sasa mchezo huu sasa ndio ule wa kusema ukipanda unavuna. Sasa huu unaona sijui kama utavuna au utakuwa umeishia pale.
Unajua mchezo wetu, umesikia shemeji?
Imezama.
Mchezo huu uje tuiteje? Rubeneke, Kizalamu kujiendekeza.
Shemeji.
Haya, poa shemeji. Poa.
Aisee, pole sana ndugu yangu. Kwa hiyo ina maana kaka yako wewe alikufanya kama ni mbwa wa kiaskari yani.
Nakwambia nimekuwa kama jibwa mimi la kuwalindia wanawake zake tu. Tena wanawake wenyewe bora wangekuwa wajitambue, ni mikubwa. Lakini ikianza vurugu balaa mtindo mmoja.
No.
Nikaona hii ya nini mimi niwe nduza, niwe joka la kibisa kumlindia mwenzangu utamu.
Mm. Mm. Mm.
Tena nikimwambia nifanyie mpango wa kazi, ni dereva mzuri tu wa malori. Anakwenda Kongo wapi wapi, lakini kunichukua hata siku moja hataki kabisa.
Ndio.
Ndoa gani wewe? Ha, wewe mwanaume wewe. Ndoa si uitaki, waipiga vita wewe. Leo wajifanya ndoa, una jingine au una hilo? Kwa hiyo ndio sababu mimi nirudi, wajifanya ndoa. Ndoa wewe si uitaki wewe. Kwani hiyo ndoa si ndio chanzo cha kutaka kumuoa mwanamume wa watu? Sasa sirudi, sitaki.
Ina maana uko tayari mimi na wewe tuachane?
Mimi namna wewe. Na mimi uje uniue. Ha? Sirudi ngo. Nimekwambia sirudi na sitaki. Mimi nitaishi kwetu, wewe kaishi kwako. Alafu kishaona umechoka utaniletea talaka hapa basi.
Ina maana uko tayari hata mimi kama mke mwingine yupo nioe?
Ha? Mimi niko tayari kwa lolote. Baba, nimekuchoka unajua niko tayari kwa lolote. Yaani wewe sio mtu unajua wewe.
Du. Wewe utakuwa hata ningepata mke mwingine mimi nioe.
Ruksa huwa baba.
Da. Haya, asante sana bwana.
Nahisi naonewa, nampenda na nipenda, sa kwa nini anipinge?
Nikaona hapana, hapa nitazidi kudhalilika na kukashifika. Nikaamua kuchukua uamuzi mgumu. Nikapanda gari nikaja huku. Nilivyosikia Tanga Tanga Tanga, nikasema ndo hapo hapo, maana nilikuwa nasikia kwenye redio tu.
Mhm.
Nashukuru Mwenyezi Mungu nimekutana na muungwana, we ndugu yangu wa Dar es Salaam mwenzangu, nimefurahi sana.
Ndio. Ah, tunafanana ndugu yangu. Kila mmoja anakuwa na sababu yake. Basi sawa, mimi nilikuwa nataka nifahamu hivyo kwa sababu kila nikutazama nikasema hata huyu mtu ipo siku mimi nitamtafutia huyu tupate kuzungumza. Umeona leo tumefahamiana vizuri.
Ndio.
Afu isitoshe mimi mwenyewe ni mtu wa daa huko huko.
Uwe Kuna mengi ya kuona, kwenye kuna mengi ya kujifunza mundani.
Nachopenda mazingira huko langu. Samaki bei rahisi sana yani.
Sana.
Aje mno kuna samaki wa buku kama kule kwetu. Huo na 5,000.
Ah, kwanza huku napapenda. Hali ya hewa nzuri, mazingira mazuri, yani nilikuwa napasikia Tanga tu, kumbe Tanga kuna raha zote hizi.
Ete kaifa.
Kwa kweli katika siku naweza kasema leo siku yangu ni mbaya sana.
Kwa nini?
Kwa sababu nakuambia kwamba mimi na dalili za ujauzito.
Sister, njoo mara moja, samahani. Nakuomba njoo. Yaani dada mzuri kama wewe unatembea mguu? Najua kali yote hili dadangu. Kweli? Ah, sio hadhi yako bwana. Takiwa mwenyewe upo ndani ya gari, full kiyoyozi, full IC nini na shakio tu. Sasa mwanamke kama wewe yani mtoto mzuri, upo quality nini, mtoto yani, afu unatembea mguu tena jamani. Sorry, sorry.
Samahani kaka, labda naweza nikakuuliza, unataka nitembee na kichwa?
No, sijamaanisha hivyo. Yaani nimaanisha kwamba kwa uzuri wako uliokuwa nao, Na ubora wako uliokuwa nao, takiwa utembelee hata kigari. Angalau huendeshi ya uone unaendesha na dereva yako pembeni pembeni.
Okay, sawa. Tuachane na hizo ngonjera. Niambie ulichonisimamishia.
Basi hilo jambo litakuwa zuri kweli. Maana aise, sina mtoto hata mmoja hivi, hata kusingiziwa. Hilo jambo yani eko.
Wewe Ashirafu una akili timamu wewe. Yaani unafurahi kabisa mimi kuwa na mimba.
Sasa kwa nini sasa mimi sifurahi?
Hivi fikiria wewe Ashirafu. Kijiji kizima kinatujua mimi na wewe ni dada na kaka. Leo wajua kwamba mimi na ujauzito watanielewa vipi mimi?
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Usichukulie watu, umeona? Watu watajua labda wewe umetoka umeenda sehemu zingine, umeona? Kuna vitu vyako vingine umefanya, so mtu hawezi kujua kama ni mimi.
Kwa hiyo mtoto wangu mimi atakuita wewe nani?
Anite mjomba, anite baba, potelea pote. Hivi unadhani Jamila, umeona, umepanda mahindi, uvune miwa?
Oh, hey mrembo. Yaani kama muonekano wangu unavyoniona hivi, waga mimi si mtu wa kawaida. Mimi ni mtu mkubwa sana ambaye na jina sana. Ndio jina kubwa sana. Nadhani unaona huu mjengo hapa. Mjengo ndio mimi ndo namiliki hapa. Kwa hiyo nimetoka town huko. Kiufupi mimi mtu mkubwa sana. Yaani mimi mtu mkubwa ambaye na jina kubwa sana. Yaani naheshimika na yaani najulikana sana katika hii Tanzania nzima. Maana najua kwamba Kicharema ni nani?
Oh. Okay, sawa. Nimekuelewa.
Mimi kuna mipango mingi nitakufanyia sana. Huu mjengo hapa zawadi yako hii. Na sio hivi tu. Kwanza unafanya kazi gani? Niambie.
Sina kazi.
Huna kazi? Sio kazi tu. Nataka nikufungulie ofisi, kampuni. Yaani kampuni umiliki pesa. Sio vijihela, visenti, no. Yaani ni pesa. Umeona mpaka unifanye kuilalia. Ni mtu mzito bwana. Babangu yupo Ulaya. Tuchukue namba ya simu tuwasiliane, then ndio tufanye nini.
Kuhusu namba ya simu usijali. Kama nilivyokuambia nitakupatia jibu.
Ni kwa ushauri wangu kwamba mimi niondoke nyumbani. Niende nikasikilize ujauzito nyumbani kwa mama.
Huko unapokwenda nyumbani usijaribu kusema huo ujauzito ni wa kwangu mimi, hawatokupokea.
Yaani wewe unanichukulia simple, unadhani mimi na akili kama za kwako Ashirafu? Mimi siwezi nikamwambia mama kama mimi na ujauzito wako wewe. Hata siku moja.
Sasa Swaiba.
Naam rafiki yangu.
Bwana, mimi nimekuja kwako tena kufahamisha juu ya masuala ya mke wangu.
Naam.
Jana mimi nilienda kubembeleza ili apate kurudi nyumbani, lakini amekataa kata kata. Akaenda mbali zaidi akasema kama kutokuwa na mke mwingine basi mimi yeye yuko radhi mimi nioe, lakini sio yeye tena. Kwa maana kama keshajiachisha yeye mwenyewe. Sasa nimerudi Swaiba wangu kuja kukuuliza au kuja kutaka ushauri kwako, nafanyaje kuhusu hilo?
Bwana Toboa.
Ndio.
Wakale walikuwa na maneno yao wakiyazungumza. Watu wakale walituambia pendo halijui siri, kiumbe likimfika, wala halina hiari kwa jambo unalotaka. Husumbua matajiri, fukara wakastirika. Sasa ya nini rafiki yangu upate dhiki, mwanamke hataki?
Kwanza ninataka nikuulize, kulala unalala siku ngapi?
Siku mbili mbili.
Yaani kwangu siku mbili na mke mdogo siku mbili.
Siku mbili.
Hapana. Mimi nimeshakuwa mke mkubwa.
Sawa.
Mimi mke wa kwanza.
Ndio.
Na mke wa kwanza ndio anayepanga sheria ndani. Hata kama wewe una sheria lakini mimi nina sheria. Mimi ninataka kwangu nalala siku tatu, kwa mke mdogo nalala siku mbili. Ndio sheria yangu. Na kama masuala ya nini hela ya kula, unapotaka kumpa mke mdogo, unaanza kunipa mimi. Sababu mimi ndio tulochuma hizi mali. Wewe nimekukuta mimi huna hata kazi, kazi umepata mikononi mwangu, tumehangaika. Sasa leo huyu amekuja amekukuta wewe na kazi yako. Kwa hiyo sheria kwangu mimi, hela ya kula unipe mimi ndio nimpe bi mdogo.
Tafuta mke mwingine uoe. Na mimi kwa vile jamaa yako, sababu yako, mwanani wako, sitopenda rafiki yangu pate dhiki. Mimi na binti yangu kule nyumbani. Yeye aliwahi kuolewa pia akaachika yule mume, wala simjui yuko wapi. Karibu mwaka wa 6 wa 7. Naye mwanangu ule kila wakati upiga kelele, mimi maisha peke yangu yamenishinda, ni bora nipate mume niolewe. Kwa nini rafiki yangu nisikuuze yule mwanangu?
Ikawa tuko karibu sana kati ya mimi na wewe.
Mimi bwana niko tayari. Kwanza hilo nilikuwa nafikiria mimi napata wapi mwanamke saizi yangu mimi au nani atanitaka makamu haya, ikawa tatizo. Sasa kama sababu yangu wewe mke yupo, basi itakuwa vizuri. Kwanza itakuwa mtoto wa rafiki yangu, mimi utakuwa mkweo, lakini na usaiba wetu utakuwa pale pale. Basi wewe nenda bwana kaongee naye, akiridhia niambie na mimi nitakwenda na bwana kumuona, basi nitaelewana naye.
Tuseme inshallah, hiyo haina tatizo.
Basi inshallah.
Yule mwanangu mimi ni baba yake, na imani kwamba kila nitakalomwambia hatanipinga. Mimi wewe utakuwa rafiki yangu na pia ni mkwe wangu, na imani udugu utaongezeka, hasa mkinipatia mjukuu eh?
Wewe si uongo. Maradufu.
Tapata mwenzangu akinifariji. Kwa hiyo Allah, tuombe Mungu inshallah.
Amina inshallah.
Amna inshallah.
Haya.
Na siku utakayompa umpe palukumbi. Mimi naona. Sio unampa chumbani, hakuna. Hiyo ndio sheria yangu. Kwanza kulala siku tatu kwangu, huyu siku mbili. Ela unipe mimi nimpe bi mdogo, au la utakapompa umpe palukumbi. Mimi naona.
Sasa wewe utakuja kupanga wewe sheria au unataka mimi ndio unataka kurudi nyuma wewe sasa? Hiyo mimi ndio mambo ndio mimi sitaki tuwe na mikelele mikelele sio la maana. Mimi fuata taratibu zangu mama Sabina. Naomba unielewe. Wewe siku tatu hizo hivyo huyo siku mbili alafu inakuwaje maana yake nini?
Sababu najua nyinyi wanaume. Nyinyi wanaume mkishaoa mwanamke mdogo, basi mwanamke mkubwa mnakuwa tabala tu. Yaani kama mmemokota huko kuchitutuli, yani hana maana hata kama umechuma naye. Kwa hiyo mimi dharau kama hiyo mimi sitaki. Mimi ninachotaka haki itendeke. Sio huku napeleka hela nyingi, kwangu napeleka hela ndogo wakati mimi ndio nimechuma, sitaki.
Sheria ya mume wangu ya kutoka wapi? Kama yeye siku mbili unalala kwake kwa bi mkubwa na kwangu siku mbili. Kama hela matumizi unampa yeye chumbani kwake na mimi unanipa chumbani kwangu. Leo anataka unipe hadharani. Yeye atakubali kupewa hadharani?
Wewe upinge, wewe kama nani? Wewe si bi mdogo tu. Mimi ninaongea na mtu wangu bwana. Wewe haya ya kuhusu, wewe mtu wa kusikiliza. Wewe una haki hapa.
Na mimi naongea na mume wangu, siongei na wewe.
Umeona mtu wangu jeuri anaofanya? Wewe ndio unampa jeuri, wewe ndio unampa kichwa huyu. Maanake kila kitu nampendelea huyu. Yaani kila anachoongea huyu, wewe unaona yuko sahihi, yani ana haki. Ila mimi ninachoongea, mimi siongee mambo ya maana, mambo ninayoongea mimi hayanogi, mimi nina wivu. Yaani mimi sina maana kabisa kwako wewe.
Sikiliza, ndio maana nimewacheni hapa kuwapangia. Mimi napanga vitu vya kawaida tu, mambo ya kawaida. Na kama na ubishi wote umeuta wewe. Kama ungekuwa umakini maneno kwa leo yasingekuja yote haya. Kwani ukikubali kweli inakuwaje? Nikawa siku mbili kwako wewe na siku mbili hizo unampa kupika wewe, unampaka na kuja kula hapa. Na siku hiyo wewe unapumzika, anakuja huyu. Anapika yeye siku zote hizo mbili. Unafahamu? Ndio unapumzika, si ndio raha ya ukawenza. Mnasaidiana.
Wanaume nyinyi ndio mlivyo bwana. Yaani nyinyi mkishaoa tu mke mdogo basi.
Wewe
Watu wakubwa tuna haki. Tuna haki kabisa. Na tuna maana, hatufai.
Na mimi
Na wewe ungetaka haki usingetoroka.
Kutoroka wewe alikwambia nani kama nimetoroka?
Ulitegemea taishi vipi? Nilikukuta hapa nilivyoolewa.
Sikiliza, kama kumpenda hata mimi mtu wangu nampenda na ndio maana nimerudi kwangu. Na usingemkuta amenenepa hivyo amependeza na ng'aa.
Hujampenda, usingemtoroka.
Wewe umefuata hela wewe.
Sijafuata hela, muulize Tabora kanileta na nini?
Watu tumechuma, wewe unakuja kula.
Kwa nini ulitoroka?
Kachume vyako.
acheni hiyo mada. Acheni hiyo mada. Mimi najua kinyi yote nyinyi mnanipenda mimi ndio mume wenu.
Aswa mimi nakupenda zaidi.
Sasa nani simpenda? Nani simpenda? Unaposema mimi ndio ninakupenda, wewe unampenda peke yako.
Ungemtoroka?
Wewe ungemkuta hivyo alivyopendeza.
Ungemtoroka?
Ma huku kaka na dada nusura kuoana, kiuliza sababu eti hawajajuana, wekisa zamani wazazi walichitiana. We mume alienda kazini, nyumbani kacha mkewe, we kumbe mkewe na mpenzi mwenginewe. Ile kurudi kazini mimba amepewa, naye bila ya kujua akaipokea, akamlea na mwana hadi amekuwa.
Kivumbi
Na mengi ya kuona, kuna mengi ya kujifunza mundani.
kwenye kivumbi
Huenda ni wivu wa mapenzi ulitaka kuzua vita bwana, kwenda kazini kurudia na mkuta bwana, kuuliza maswali majibu alikosa bwana, mwanzo wa shari vita kutaka kuwana.
Kivumbi
Na mengi ya kuona, kuna mengi ya kujifunza mundani.
kwenye kivumbi.
Huku dada kapenda kaka yake, basi wivu agombane na ifi zake. Huku dada kapenda kaka yake, basi wivu kugombana na ifi zake.